Kikao cha faragha kilichoongozwa na Daktari Robert Mutemi eneo la Machakos kimewaleta pamoja wazee wa jamii ya Kamba ili kujadili uvamizi wa ngamia wanaotoka kaunti ya Garissa kufuatia ukame unaoendelea. Wazee hao wamesema uvamizi wa ngamia umesababisha wasiwasi haswa eneo la Malalani, kaunti ndogo ya Mwingi, kaunti ya Kitui.
As elders, we revealed what has been happening in places like Masalani, where there has been a conflict that has been arising from the grazing of camels in that area, and where the people have been killed when they resist the grazing of the camels in their region.
Wazee hao wamesema ni muhimu wazee wa jamii ya Wasomali na Kamba wakutane ili kutafuta suluhu la mzozo unaonukia.
And we have agreed that we are all Kenyans. The Somalis are Kenyans, the Kambas are Kenyans, but we have to coexist in a manner that respects the respect of each and every one of us. The Kambas feel offended because their people have been killed and the people are coming to graze on their farms. So we have said it is a time that the elders, respectable elders, because we are credible, respected, wise elders, and we believe the Somalis have also credible, respectable, wise elders. And therefore we have come up with a resolution that the elders from the Somali region come up, that we can meet and deliberate on the possible way of resolving this conflict that has been going on for quite a long time. We feel that the issue have not been sufficiently addressed.
Vilevile wazee hao wameitaka serikali kuwapa fidia watu wanaokisiwa kufariki kutokana na sintofahamu hiyo. Serikali pia imeomba kuhakikisha inawalisha watu wanaokumbwa na ukame, huku wakisema kaunti ya Kitui imekosa mvua kwa misimu kadhaa.
There is a lot of suffering because of shortage of food. The food deficit in this region is actually a crisis now. Very many families are going without food. Very many children are affected. We are saying both the county and the national government must now give it a top priority to make sure that there are no people that are going to lose life because of food. We need to see people being fed.
Viongozi wameomba kushirikiana na serikali iliyoko ili kudumisha maendeleo ya kaunti.